Karibu, bado nipo katika Lokoma Empire. Hapa ni Lokoma na bado naendelea kupiga story na mastaa tofauti tofauti wanaofika kwenye viunga hivi, na mimi mtangazaji wako Nasi Ngayoma niko hapa leo. Nimepata bahati ya kukutana na gwiji wa filamu nchini Tanzania, gwiji wa tamthilia nchini Tanzania, gwiji aliyefanya vizuri mpaka leo kazi zake zinaishi. Huyu si mwingine, huyu hapa. Karibu brother.
Bwana, kwanza niseme alhamdulillah kwa upendo huu ambao umeniita na kufika hapa na kufanya ile jambo la interview. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukutana pamoja hapa. Nashukuru sana kwa hilo.
Inawezekana kuna vizazi vingine hawajaona karia yako kipindi kile, hawajui jina lako, hembu wakumbushe tu.
Ni vizuri. Jina langu halisi kwanza naitwa Ibrahimu Mbwana Omari. Lakini jina la ugali na majina mengi sana, ili ambalo wamelizoea sana watu ni Bad Boy.
Yes.
Yeah.
Huyu ni Bad Boy mnyama. Mimi mwenyewe nasubutu kusema mnyama, hajawahi kuharibu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa movie kule Ulaya, kuna mtu mmoja anaitwa Carlos Vera. Carlos alikuwa anacheza kama kiongozi wa magenge ya kiuhalifu. Umeona yule mtu? Smile Killer. Ndio huyo mtu Bad Boys.
Hayo nikumbusha mbali sana.
Hawajui vijana sasa.
Yani ile ni old ile. Alafu zamani Carlos na movie chache sana. Tuachana na Carlos. Ni kweli bro, mimi nilikuwa ni mtu mmoja wapo ambaye nikiwafuatilia sana hawa mabwana. Carlos, kuna Carlos, alafu kuna huyu mmoja ambaye amefariki juzi kati. Wanamuita nani, ni Mjapani, Mr nani?
Nani yule alicheza Yakuza yule ya kata nani Shinichi ya kata vitu kama hivyo. Yes.
Yule naye pia ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia sana. Ni majambazi ambao ukiangalia ni smart sana katika maisha ya kawaida, lakini wakiwa mbele ya kamera ni mafia mno.
Mafia mno.
Hiyo ndo karata yangu lakini
Yes. Anyway, tuje katika point. Mimi sababu ya kukutafuta na leo nilivyokuona hapa nikasema hapana, hii ni bahati ya mtende kuotea jangwani, zikiiva natandika mazeluya ndo zinaanguka pale. Tende hazianguki chini ya mchanga. Ndio tunda pekee ambalo lina bahati.
sure.
Nikaona leo ni bahati kukutana na Bad Boy mnyama. Niambie, mbona umepotea sana katika television? Tatizo nini?
Sikupotea kwa muda mrefu, lakini pia kuna sababu za kupotea kulingana na game letu la kibongo. Unajua kuna kitu kimoja ambacho hujakielewa bro. Industry ya kibongo ina vitu vitatu au viwili naweza nikaviongea. Cha kwanza, love inakuwa ni ndogo sana. Cha pili, watu tunaogopana. Lakini cha tatu pia kuna roho mbaya zipo pia. Hivi lazima tuviweke wazi kwa jamii wavielewe. Lakini mbali na hivyo vitu, lakini kuna kitu kimoja ambacho tutakuwa tukijenge, bila ushirikiano hii industry haiwezi kuwa kubwa. Kuna watu leo hii, mimi sijisifii, mimi ni msanii ambaye nimefanya kazi nyingi sana, lakini kazi nilizofanya watu wanajaribu kucompare kwamba huyu Badi ni mtu fulani katika movie tu za action, yani huyu ni jambazi tu. So anahisi nikimweka kwenye love story anaye hawezi kufiti. Lakini ukija kuangalia mimi movie ambazo nimecheza huko awali kabisa, nilianza kwenye love story. Kwa hiyo ukiniweka sehemu yote mimi nacheza. Hili limetokana kulingana na mazingira ya maproducer na madirector. Inaweza ikawa labda producer au director kanipenda mimi, lakini producer kanipenda mimi, lakini director mwenyewe akasema mimi siwezi kumchezesha ubwana katika kazi yangu. Kwa nini? I don't know, kwa sababu tu ya ile roho mbaya yake mwenyewe. Lakini mwingine akasema bwana, tunamtaka fulani acheze katika hii kazi. Akaona hapana, siwezi kumchezesha mtu kwa sababu ya kitu fulani. Kumbe mtu anamuogopa fulani kwa sababu ya uwezo wako wewe. Anahisi nikikaa naye bwana hapa atanipoteza muda sio mrefu. Na kweli bro, mimi ukinipa nafasi na kuharibia. Yaani kwa hivyo, yani tukikaa pamoja lazima nikuharibie. Sikuharibii kazi. Mimi kwenye kazi na nidhamu, kwenye kazi na respect, kwa sababu naamini kwamba ni kazi ya mtu ameniita kwa heshima.
Yes. Yaani unafunika.
Kwa mfano hai kama Johari. Johari kwanza nimpe respect. Leo nimefika ofisini kwake hapa, nimeona alichokifanya. Ni mtoto wa kike ameweza kusubutu kufungua kampuni yake, ofisi yake, na kampuni pia nyingine ameweza kuwezesha hii ya media. Mimi niseme Mungu azidi kumuongoza kwa hili jambo zuri ambalo amelifanya. Kwa nini Johari kanitafuta? Amenitafuta kwa sababu anajua umuhimu wangu, anajua Badi si mtu wa kucheza sehemu moja tu. Badi anaweza akacheza sehemu yoyote, ila watu hawajamjulia namna kumweka katika sehemu nyingine. So mimi niseme kwangu ni shukrani sana, na Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea kheri katika mambo yake. Point yangu narudi tena pale pale kwamba sisi tuna vitu vitatu ambavyo vimejaa katika sanaa. Nimeongelea roho mbaya, nikaongelea huo mama swala ya watu kubaliana kwa sababu ya kuogopana. Nende pale kwenye kuogopana. Kwa mfano mimi leo nimeitwa kwenye kazi ya mtu. Bwana, nikifika pale location kuna mtu mwingine katika watu 10 labda Watu watatu, wanne, watano wakaanza kumbwela, wakaanza kuogopa, sema aje akaingia huyu mjinga. Sasa kama kaingia itakuwaje? Kumbe kila msanii ana kitu chake. Mimi nachokiamini, mimi na kitu changu binafsi Mungu amenipa, lakini msanii mwingine na kitu chake binafsi. Sasa tunaogopana sisi wasanii kwamba nikimweka fulani hapa atakuja atanipoteza. No, haiko hivyo. Ni kwamba mwite fulani, tukikutana watu watatu, wanne, watano ndio game linakuwa kama zetu Ulaya.
Yeah.
Kwa mifano haya tuna sisi kutaja movie za watu za Ulaya, kuna watu mtengeneza collab ya movie watu sisi ni mastar wanafika sisi na wanafika hata 20. Ni kwa sababu gani? Ni kuikuza soko la filamu, soko la industry iliyo kubwa.
Soko la
Sisi tunaogopana kuitana katika industry kwa sababu ya nini?
Yes, mfano kama Sylvester Stallone Rambo na ule mradi wake, ule mradi wa Expendable wamejaza watu wengi mashuhuri, akina Van Damme, akina Arnold Schwarzenegger, akina Chuck Norris, akina nani, wengi ameweka mle na imeleta impact kubwa sana.
Ile na Fast Fury wale wa jamaa wamefanya kazi na bado zinaendelea kutoka. Na zipo kazi nyingi tu zipo ambazo wamefanya collab za watu wengi. Lengo nini? Ni kufanya vile. Si kwamba wanafanya kwa sababu ya kwamba wale ni mastaa, wafanye vile. Wanafanya kwa ajili ya kuikuza industry ya kwao ili ikue.
Industry. Yeah.
Hasa kwetu kukua kwake kuna kuwa ni kwa ubaguzi ubaguzi. Yaani kuna mtu anahisi kwamba nikimuita fulani, bwana haisaidii, wacha nimuite fulani. Kumbe ukimuita yule fulani, nikimweka na fulani, kuna kapi fulani hivi ukiziweka zikiwa kama tano hivi katika industry, game ndo linasonga.
Yeah.
So mimi nawaambia tu maproducer na madirector ambao wanafanya kazi kwa kuogopa, hebu tuache kuogopa watu bwana. Tufanye kazi kwa ajili ya kwamba huyu nikimuita, nikimweka katika kazi yangu atafanya vizuri. Lakini pia uamini uwezo wa mtu jinsi ulivyo. Mimi sijisifii, niseme tu wazi. I say mimi nabadilika, sio kwenye action tu, sio kwenye ujambazi. Mimi ukiniambia kwenye romantic, kama kuna watu wamefuatilia kwa nyuma, nacheza popote pale. Ukiniambia nilie nitalia, vyovyote mimi napiga. Lakini sasa tukija katika ile hali ya kwamba bado tumemzoea kwenye action, mtatoka kwenye system ya kumtengeneza msanii na kukuza kipaji chake. Mimi napigiwa simu na watu wengi sana, lakini pia napata comment za watu wengi sana kwenye sehemu za mitandao. Watu wangu wananiuliza, vipi bwana, bado hatukuoni? Nawaambia coming soon, nakuja. Kwa sababu gani? Sometimes tunaamini kwamba kuna wakati sahihi ni ule ambao Mungu ambao ameupanga, amekuletea kitu umefanya. The way kama hii ilivyotokea Johari. Sasa ukishafika wakati sahihi, basi unautumia vizuri na unaufanyia haki ili watu wengine waone pia. Na si kwamba kuna watu, mimi bro nikupe tu siri moja. Mimi nishawahi kupigiwa simu na mtu niko kwenye mkoa, akaniambia bwana, nilikuwa nikitafuta namba yako ya simu, lakini huyo mtu sitaki kumtaja, wacha nimwekee 2x. Huyo mtu badala ya kunipigia kumwomba namba yako ya simu, akaniambiaje, kwani lazima mtafute huyo? Huyo director huyo ananipigia simu, akaniambia mimi namtaka yeye acheze yeye katika story yangu. Akasema subiri, kuna mtu ambaye anaweza akafiti sehemu yake yeye. Wewe kwa nini unamfanyia mwenzio hivyo? Kwa sababu ile ilikuwa riski yangu mimi hapa.
Bwana.
Alafu unampigia simu huyo mtu kwa kumwomba namba ya simu, unasema sio lazima acheze yeye. Mtu alikaa sisi chini ya wiki tatu anatafuta namba yangu ya simu. Alipokuja kunipata akanipa hizo habari, akasema nyinyi wasanii mbona mpendani? Hii ndio kitu pekee ambayo alikuwa nataka niongee. Producer, madirector, wasanii tupendane. Jamani, kuna watu wameondoka leo hii, tumewafikia watu wengi sana wapo duniani. Tuamini hivyo, na kuondoka kwa watu ni kwamba tunajifunza kwamba sisi si lolote, si chochote.
Chochote.
Ifikie hatua tupendane kwa sababu ya kuitengeneza industry ambayo itakaleta mafanikio kwa hao ambao wanaokuja nyuma. Tupo katika game si chini ya miaka 27, 28, lakini sidhani kama kuna msanii ambaye amejenga magorofa matatu, manne, matano. Ni kwa sababu ya nini? Love hakuna. Lakini tukiwa na love ya kweli, tukatengeneza industry ambayo yenye maana kwamba bwana, hii industry iwe ya watu wengi. Kuna watu mbona tunakuwa hatuwaoni kwenye industry, hebu tuwape basi mashavu na wacheze. Kuna nyimbo moja kaimba marehemu Ngwea, Mungu amrehemu sana, nipeni dili, nipeni dili.
Yes.
Nipeni dili Masela. Mimi nawaambieni wanangu, boya bwana, nipeni dili.
Nipendi.
Muoni si kwamba nimekaa kimya kwa sababu namna gani. Mimi na respect kila producer, kila msanii, kila director, kila mtu na respect. Na respect yoyote yule huwa namheshimu katika maisha yangu. Ila tuheshimiane kwa kupendana. Kwa sababu gani? Hizo dili mlizoweka kwenye chumba chenu, katika vitanda vyenu, katika makabati, hebu zileteni kwa Badi. Afu muone mifano anaofanya sasa hivi. Bwana, mimi love story napiga bro. Action napiga, magic napiga, story life napiga, kokote napiga.
Napiga. Okay.
Alafu ni mtu ambaye anabadilika popote pale. Yaani najitaga mimi kama vile kivuli.
Ukiwa kwenye jua kinakuwepo, ukiwa kwenye taa.
Kama kivuli. Kinabadilika badilika, kinabadilika badilika.
Yes.
Kwa hiyo niko hivyo.
Naam. Naam. Hebu tuambie ujio wa kampuni ya Empire Lokoma Limited katika Bongo Movie hapa kuja kuwekeza. Unafikiria imeleta changing gani katika game?
Narudi tena pale, kwanza tuendelee kumpa hongera dada yetu. Amefanya kazi mbili tatu, nimeziona zote zimeenda vizuri sana na watu wamezipenda. Sisi sasa katika upande wa watu wengine ambao wanaangalia pia kile anachokifanya Johari, wanatakiwa wampe support kubwa sana, kumwombea dua. Huyu ni mtoto wa kike, unajua bro, eh? Unajua mwanamke anapofanya kitu tofauti na mwanamume, tunapaswa kumpa support, na ndio maana alivyonipigia simu sikumletea sababu nyingi sana, nikaona msubiri tukafanya kazi, kwa sababu sometimes tunafanya kazi kwa ajili ya kupata kipato, lakini pia kuna sababu za kuweza kumpush mwenzio, kwa sababu kuna kesho na utamhitaji kwenye kazi yako. Mabadiliko ambayo analeta Johari ni makubwa sana, nimeyaona, sio madogo. Yaani nimeona. Kwa sababu kwanza kitendo cha kufungua ofisi ina maana umeajiri watu si chini ya watu wa 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unawalipa mshahara hawa watu. Hayo ni mabadiliko kwake analeta, lakini pia kwenye industry anakuja kivyengine na analeta uaminifu pia kwa baadhi ya media ambazo zinapokea kazi zake, na mpaka leo anaendelea kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kazi ya kwanza na pili na tatu zote kazi alizofanya ni nzuri na jamii wamependa, na hii ambayo anakwenda kuifanya niseme tu huu ni mzigo. Mimi nilimpigia simu niseme tu wazi, niliongea na Johari nikamwambia Johari, hii kazi ulileta sasa hivi ni action. Akaniambia hey, hii ni mapigano. Nikamwambia safi, sasa umekuja kivingine. Kwa hiyo huu mzigo ambao ukaleta sasa hivi nafikiri anakuja na mabadiliko mazuri na mapya zaidi. Kwa hiyo katika game kwake mimi namuona kabisa ni dada ambaye anakwenda kupenya njia nzuri ya mafanikio. Sasa tusimbanie. Tusimbanie kwa maana gani? Tusianze kumletea figisu figisu huko mbele za kumletea mipango fulani ya ajabu ajabu ili asipenye. Kwa sababu wabongo wana tabia moja. Wakishamwona mtu anakuja sasa anataka kufanya kitu fulani kwa ajili ya mafanikio, ndio wanaanza kumletea mambo ya fitina, mambo ya ukishenzi, mambo ya kumletea figisu. Mimi siamini masuala ya magic, uchawi huko tupa kule. Nachokiamini kwamba tusimfanyie fitina mtu ambaye anakuja kuleta mafanikio kwa ajili ya kulikuza industry. Huyu dada akatoka mbali, mimi sikufichi, niseme wazi, kipindi kina Johari wanafanya series, siku nyingine tunafanya movie kwa mtu mmoja anaitwa Musa Bansi. Kwa hiyo nilikuwa namuona, baadaye akaanza kufanya movie na mwangalia pia. Ni mwanamke ambaye akatoka mbali na kina Kanumba, kina Ray, so kafanya kazi nyingi sana. Watu wanaweza kumchukulia mdada wa kawaida tu maskini ya Mungu, lakini katika wasanii ambao tukiwekea maua yao, Johari naye yupo. Hilo liko wazi kabisa.
Naam, katika wasanii tukiwapa maua yao, Madam Johari yupo. Sio kauli yangu mimi. Unaweza ukasema kibaraka tu wa Johari, hapana. Huyu hapa mwenye bongo movie yake, mwenye sanaa yake, amesubutu kusema hivyo. Na kauli yake kubwa Bwana Bad Boy anasema tumsupport udada aende, tuache figisu figisu, tuache undengereko na uzaramu na umakonde, tuweke professionalism mbele. Mimi nikitoka hapa sina la ziada, na mgeni wangu tunasema tunawapenda sana mpaka siku nyingine.